Pole, ulipata ajali na ndio mguu ulikuwa umekatwa. Ni mguu wa kushoto wa kulia? Mguu wa kulia. Haya, basi siku za mbele utakapokuja tutakutengenezea na mguu wa bandia, sawa? Ili magongo hayo uachane nayo. Lakini ulivyokuwa umeomba, kama unafahamu kushona, basi tunakabidhi hiyo cherehani. Sawa, ni zawadi kutoka taasisi yetu ili uweze kujikimu na mahitaji yako. Sawa? Nafikiri hapo ujumbe unaona kwamba hii ni zawadi yako, hairuhusiwi tena nao ukaiuza. Tunapenda kwamba ikusaidie wewe na cherehani ni mpya kabisa. Kwa hiyo nakabidhi, ni mali yako kutoka sasa hivi, na tutakuja kukutembelea pale ili tuone kama kweli kazi unayofanya. Sawa? Jaribu kuweka daftari, unaweka na kumbukumbu za mapato yako, tuone mapato kama yatakuwa mazuri, basi tutaweza tukakuongezea tena na mtaji. Lakini baada ya miezi 6 tungependa tupate ripoti. Pokea hii na uitunze, sawa? Ina vifaa vyote hivi unavyoona. Na uitunze vizuri ili ikuhudumie siku nyingi, uweze kunini ile familia yako, sawa?
Naitwa Dasia Thomas, natokea mkoa wa Geita, wilaya ya Bukombe. Mimi hapa niliugua ndio ikapelekea mpaka mguu nikawa nimekatwa, na nilikatwa mguu hospitali ya Sengerema ya wilaya. Nimekuja hapa nikawa nimetaka nipate usaidizi wa cherehani kwa sababu mimi ni fundi, najua kushona, ila changamoto kubwa ilikuwa tu ni mtaji na ni uwezeshaji wa cherehani. Lakini nashukuru kwa taasisi, nimeleta maombi na imenisikiliza, hatimaye imenitimizia. Nawashukuru sana. Hii cherehani itanisaidia mambo mbalimbali. Cha kwanza, itanisaidia kupata kipato cha kuendesha maisha mimi na watoto wangu ambao ni wawili na bibi yangu. Cha pili, nitaweza kusomesha watoto wangu na kufanya maendeleo mengine. Cherehani niliyokuwa natumia, nilikuwa natumia cherehani ya kukodi. Nilikuwa nalipa 10,000 kwa mwezi. Hiyo 10,000 ambayo nilikuwa natoa itanisaidia kwa kiwango fulani. Kwa sababu sasa hivi nitakuwa nafanya kazi nikijua kwamba kifaa ni cha kwangu, na ile hela ambayo nilikuwa natakana nitoe baada ya mwezi nitaiweka mahali ili kusudi nifanye maendeleo mengine. Na kwa upande wa mfadhili wangu namshukuru sana sana, kwa sababu sikutegemea. Ilifikia hatua mpaka nilikata tamaa, lakini nashukuru sana. Yaani sina neno jingine zaidi ya kusema asante.